Alijifikiria moyoni mwake na kusema, ijapokuwa sijali watu na simchi Mungu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, ili asije akanichosha kwa kunijia daima. Ndipo wewe Yesu ukasema, je, Mungu hatawapatia wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao?
Jamani, tena na tena niwape hongera, lakini pia niwape pole kubwa. Yasiwe rahisi. Mimi nawaonya wote mtakao kuja, mtakaokuwa mnashughulikia dhamana yangu, zikikataa kwa namna ya kawaida, kwamba usimnyenyekee mwovu kwa sharti la kuwa salama. Usiunyenyekee uovu kwa sharti la kuwa salama. Kama Mbarikiwa hana haki ya kupewa dhamana, kwa sababu dhamana yenyewe, makosa yenyewe ni kwa nini wewe ni mwenye haki wakati kisheria kuwa mwenye haki kwa sura yako hiyo ni kosa kisheria. Kosa langu ni kwa nini ni mwenye haki? Mbili, kwa nini unalalamika mtoto ameuawa?
Watu wanalia.
Kwa nini unalalamika kwamba mtoto ameuawa? Hiyo ilitakiwa utusifu, ulitakiwa utushukuru. Kwa nini ulalamike? Na kwa nini ulalamike useme watu wanalia, wakati sisi tunaona wote hawa watu huko
wanacheka,
wanacheka, wanapongeza, wanatusifu. Hayo ndio makosa yangu ambayo kesi zake zitakuja mahakamani. Sasa mimi nimesema kama kuua watoto wa watu na ndugu wa watu kwao ni kawaida, kwa kwangu sio kawaida. Nitaongea mpaka dakika ya mwisho ya maisha haya na kusema alaaniwe kila aliyeshiriki, alaaniwe kila anayenufaika, na Mungu mlipizi na mlipa kisasi akalipe sawasawa na kila aliyenufaika, kila aliyeshiriki kwa namna yoyote aliyoshiriki. Na nitaendelea kupiga kelele kwa sababu kelele hizo kwangu ni dua. Zile kelele na yale maneno ninayosema na kukumbushia na kuzungumzia kisa cha kuuawa kwa mwanangu kwangu ni dua kwa Mungu. Kwa nitaendelea kuongea. Lakini kwa habari ya kuabudu na kuonya uovu utendwao na mtu wa aina yeyote, mkiwemo nyie na watu wengine wowote, mimi kwangu hiyo ni ibada kwa Mungu wangu. Akina Mikaya, akina Yeremia, akina Elia, wakati wafalme na watawala walipokuwa wanaendesha mambo kwa dhuluma, walipohubiri, waliposema kilichoandikwa kwenye Biblia, waliongea makosa ya dhuluma ya wafalme na watawala yalivyokuwa yanaleta madhara kwenye jamii. Mimi ni mbegu inayotokana na watu hao na Biblia hiyo. Kwa namuonya mtawala yoyote, askari yoyote, mnufaika yoyote wa kinachoendelea juu ya maisha yangu, afahamu kama waliwashauri yafaa Mbarikiwa uawe ili nchi itulie, yafaa tuue mtoto wake ili nchi itulie, wale waliowashauri warudi tena wakawaulize, mtu wa aina yangu hawezi kutulia. Mimi kwangu uovu, kuukemea uovu itakuwa ni lugha yangu na uhubiri wangu na utakatifu kwangu na uchamungu kwangu.
Bila kujalisha nitakaa miaka mingapi gerezani ama nitapitia kadhia hii ya kuja mahakamani, vituo vya polisi kwa miaka mingapi. Mimi ni wale ambao hata nisipozungumza nitakuwa nazungumza. Paulo alisema kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Manake kusudi na yale mambo, kwa sababu Kristo sio jina zile herufi zile tano. Kristo ni wema, maisha ambayo Kristo alitaka yaumbike, yatokee kwa wanadamu. Kristo ataadhimika. Kwa hiyo suala la watu kulia, watu wa Ngorongoro, watu wa Razaba, watu wanaovunjiwa majumba yao, wanaoteswa, wanaonyang'anywa ardhi zao, ambao ndugu zao wanauawa, wanaonewa, wanafungwa magerezani. Mimi ni mmoja kati ya sauti ya watu hao. Mimi ni moja kati ya sauti ya watu hao, iwe itaheshimiwa ama itadharauliwa, lakini Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako wala usiache, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ukija kanisani basi akutane Yeremia 7 inasema, ewe mtu wa Mungu wa ukuhani, simama kwenye lango la kuingilia hekaluni, waambie kila anayeingia uovu wake na ubaya wake.